Naam, habari kubwa jioni hii hapa mpenzi mtazamaji, tunaambia kwamba upinzani kule Korea Kusini umewasilisha mswada wa kumwondoa rais wa nchi hiyo Yoon. Wabunge nchini Korea Kusini wamewasilisha mswada wa kumwondoa madarakani Rais Yoon Suk Yeol baada ya kutangaza sheria ya kijeshi kabla ya kubatilisha saa chache tu baadaye. Hatua hiyo imezusha mgogoro wa kisiasa. Tangazo la kushtukiza la kisheria la kijeshi siku ya jana Jumanne lilisababisha mzozo pamoja na bunge ambalo lilikataa jaribio lake la kupiga marufuku shughuli za kisiasa pamoja na kuvidhibiti vyombo vya habari, huku wanajeshi ambao walikuwa na silaha wakiingia katika jengo la bunge la kitaifa katika mji mkuu wa nchi hiyo. Chama kikuu cha upinzani cha DP kilimtaka rais huyo ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka wa 2022 kujiuzuru au kukabiliwa na mashtaka. Rais huyo ni kiongozi wa chama cha DP. Wanasema kama wananchi wasingelizingira bunge lingevamiwa na askari pamoja na vikosi vya nchi ambao walivunja madirisha na kupanda juu kujaribu kuingia. Shukrani kwa wananchi ambao walihatarisha maisha yao kuwa tayari kupigwa risasi kwa sababu walizuia wabunge kukamatwa na chumba kikuu hakikukamatwa. Hii iliruhusu utanuzi wa kisheria pamoja na kuvunja sheria za kijeshi. Vyama sita vya upinzani vya Korea Kusini baadaye viliwasilisha mswada bungeni wa kumshtaki rais huyo, huku upigaji kura ukipangwa kufanyika siku ya Ijumaa ama Jumamosi. Kulikuwa na mgawanyiko mkubwa katika chama tawala cha Yoon pamoja na People Power pia, huku kiongozi wake akitaka waziri wa ulinzi Kim Yon afukuzwe kazi na baraza zima la mawaziri kujiuzuru. Rais huyo aliambia taarifa katika hotuba yake ya televisheni siku ya jana jioni kwamba sheria ya kijeshi inahitajika ili kulinda nchi dhidi ya makundi ambayo yanaunga mkono Korea Kaskazini katika vita vyake dhidi ya serikali na kulinda utaratibu huru wa kikatiba, ingawa hakutaja vitisho maalum. Matukio ya fujo yalizuka huku wanajeshi wakijaribu kuteka jengo la bunge nao waandamanaji wakipambana na polisi. Jeshi lilisema kwamba shughuli za bunge pamoja na za vyama vya kisiasa vitapigwa marufuku na kwamba vyombo vya habari pamoja na wachapishaji watakuwa chini ya udhibiti wa amri ya sheria ya kijeshi. Lakini wabunge walikaidi vizuizi vya usalama wa ndani saa chache tu baada ya tamko hilo. Bunge la Korea Kusini anasema likiwa na wabunge takriban 190 kati ya 300 ambao walihudhuria, likapitisha kwa kauli moja kabisa hoja ya kutaka sheria ya kijeshi iondolewe, huku wajumbe takriban 18 wa chama cha rais huyo wakihudhuria. Rais kisha akabatilisha sheria hiyo ya kijeshi saa 6 tu baada ya kuitangaza. Waandamanaji nje ya bunge waliimba na kushangilia wakisema kuwa wameshinda. Maandamano zaidi yalitarajiwa leo hii, huku chama kikubwa cha wafanyakazi nchini humo anakuambia kikipinga kufanya maandamano makubwa katika mji mkuu na kuapa kufanya mgomo mpaka rais huyo ajiuzuru. Ikiwa rais huyo atajiuzuru au kuondolewa madarakani, basi waziri mkuu wa nchi hiyo Han Duck atachukua nafasi hiyo hadi uchaguzi mpya utakapofanyika ndani ya siku 60. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken amesema kwamba ameukaribisha uamuzi wa rais huyo kulibadilisha tamko lake la sheria ya kijeshi. Naye katibu mkuu katika jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte amesema muungano huo wa kijeshi unafuatilia hali nchini Korea Kusini, lakini ameongeza kuwa uhusiano wake pamoja na Korea Kusini ni imara zaidi. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea huko, mpenzi mtazamaji, twende tukaangalie kinachoendelea kule Syria, ambapo tunaambiwa kwamba Urusi imeunga mkono hatua za Syria dhidi ya waasi. Urusi imesema kwamba inaunga mkono kikamilifu kabisa hatua ambazo zinachukuliwa na Syria na kukabiliana na mashambulizi ambayo yanafanywa na wale ambao wametaja kama ni makundi ya kigaidi. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi amesema hii leo kwamba mashambulizi ambayo yanafanywa na waasi katika siku za hivi karibuni yasingewezekana bila msaada kutoka nje pamoja na uchochezi.
Bila ya kutoa uthibitisho, msemaji huyo amesema waasi hao wamesaidiwa na ndege ambazo zilitumia rubani na kupewa mafunzo pamoja na mataifa ya kigeni. Urusi ambayo ni mshirika mkubwa wa Rais Al-Assad imekuwa ikisaidia Syria kijeshi tangu mwaka wa 2015 wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Aidha, msemaji huyo amesema kwamba wanawasiliana kwa karibu kabisa na Irani pamoja na Uturuki kuhusiana na mzozo huo kufuatia mashambulizi ya kushtukiza ya waasi ambao wameudhibiti mji wa pili wenye ukubwa katika nchi hiyo ambao unaitwa Aleppo. Na basi wakati hayo yakiwa yanaendelea huko, tunaambiwa pia UN imetoa wito wa dola takribani bilioni 47 za msaada kwa mwaka wa 2025. Umoja wa Mataifa umetoa wito wa zaidi ya dola bilioni 47 kwa ajili ya misaada muhimu kabisa mwaka wa 2025, huku ukionya kuongezeka kwa mizozo pamoja na majanga ya kimazingira kutasababisha mamilioni zaidi ya watu kuhitaji msaada. Mratibu katika masuala ya kiutu pamoja na Umoja wa Mataifa amewaambia waandishi wa habari mjini Geneva kwamba ulimwengu utateketea na kukiri kwamba anausubiria mwaka wa 2025 kwa hofu kubwa. Kwenye uzinduzi wa tamthilia ya kimataifa ya hali ya kiutu, mkuu huyo amesema mizozo mikubwa huko Gaza, Sudani pamoja na Ukraini pamoja na mabadiliko ya tabia nchi yanachochea zaidi hali hiyo. Na mpenzi mtazamaji, kule Gaza tunaambiwa kwamba Hamas pamoja na Fatah wamekaribia makubaliano ya utawala wa Gaza. Maafisa wa Palestina wamesema kwamba wawakilishi wa Fatah pamoja na Hamas wanakaribia kuhitimisha makubaliano ya kuteua kamati huru ya kisiasa ya wasomi ambayo itakayosimamia ukanda wa Gaza baada ya vita. Afisa mmoja wa mamlaka ya Palestina amethibitisha kwamba makubaliano ya awali yamefikiwa baada ya wiki kadhaa za mazungumzo mjini Cairo, na amesema kamati hiyo inaweza kuwa na wajumbe takribani 12 mpaka 15, wengi wao kutoka Gaza. Kamati hiyo huenda ikahitimishwa utawala wa Hamasi na pengine kusaidia kuendeleza mazungumzo ya kusitisha mapigano pamoja na Israeli. Pande hizo hasimu zimefanya majaribio kadhaa ya upatanisho ambayo hata hivyo wanasema kwamba hayakuzaa matunda. Tangu Hamas ilipochukua mamlaka huko Gaza mwaka wa 2007, Israeli hata hivyo imeondoa uwezekano wa makundi hayo mawili kuitawala Palestina ambayo inaungwa mkono na mataifa ya Magharibi. Mpenzi mtazamaji, kule nchini Uganda tunaambiwa vifo vya maporomoko ya udongo vimefikia watu takribani 30 sasa. Idadi ya watu ambao wamekufa kutokana na maporomoko ya udongo mashariki mwa Uganda imeongezeka na kufikia watu 30 baada ya miili zaidi ya watu kupatikana, ikiwemo wavulana wawili wenye umri wa miaka 3. Zaidi ya watu 100 bado hawajulikani walipo kufuatia maporomoko hayo ambayo yalitokea siku ya Jumatano iliyopita katika mteremko wa mlima Elgon uliopo mpakani mwa Kenya. Tangu wakati huo miili zaidi imepatikana ikiwemo ya wavulana wawili, hii ikiwa ni kwa mujibu wa taarifa ya polisi ambao wametoa siku ya jana jioni bila kueleza zaidi. Tangu mwezi wa Oktoba, mvua kubwa zisizokuwa za kawaida zimesababisha mafuriko pamoja na maporomoko ya udongo katika baadhi ya maeneo katika nchi hiyo.